Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya kilele cha maadhimisho ambayo itakuwa sasa ni siku ya tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Lakini tunaamini kwamba siku hiyo ya kilele itakuwa ni fursa nzuri ya uragibishi ya kuelezea mikakati ya serikali katika kusukuma mbele ajenda ya kutokomeza VVU na UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Ajenda hii ya 2030 kuwa na 00003 ni ajenda ya kimataifa, lakini ni mkakati ambao unatafsiriwa pia katika nchi zote wanachama wa Umoja.
Katika mwaka mzima tuchukulie labda Januari mpaka Disemba, katika hiyo siku 365 maambukizo mapya yanakuwa ni takriban watu 72,000. Na ili kurahisisha huwa tunasema ukigawanya kwa 12 unapata ni maambukizo ni 6,000 kwa mwezi. Lakini ukienda ukagawanya kwa 30 unapata ni maambukizo mapya 200 kwa siku. Ukitaka kugawanya zaidi kwa 24 unapata takriban watu 8 kwa saa. Kwa hiyo hayo maambukizo mapya kwa kuyaweka vizuri ni 72,000 kwa mwaka, ni 6,000 kwa mwezi, ni 200 kwa siku na ni watu 8 kwa saa. Na lakini kama alivyosema waziri wa nchi ni kwamba maambukizo mapya hayo sasa 40% yake ni kwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24. Kwa hiyo tuchukulie ile ya siku kwamba watu 200. Kwa hiyo 40% yake inakuwa ni watu 80 kwa siku. Kwa hiyo ina maana vijana wanachangia watu 80 maambukizo mapya kuanzia miaka 15 hadi 24. Lakini kama alivyosema pia kwa mabinti ndio wanaopata maambukizo mapya kwa wingi zaidi. Sasa unalichukulia kundi la vijana peke yake, sio kwa watu wote, kwa vijana peke yake 80% ya hao vijana ni vijana wa kike. Kwa hiyo chukua ile 80 kwa siku yanayotokea kwa vijana, chukua 80% yake ni kama watoto wa kike 64. Kwa hiyo maana yake katika kila maambukizo 80 kwa vijana miaka 15 hadi 24, 64 ni vijana wa kike. Sasa hayo ndio tunaweza tukaweka vizuri kama ufafanuzi. Na ndio maana basi unaona kwamba tunafanya kila jitihada kwamba katika siku za maadhimisho hizi tuwe na kijiji cha vijana ili kwamba tuweze kuwaelimisha vizuri. Manake changamoto kubwa, vijana wanakuwa wametoka kwenye umri wa utoto kwenda kwenye utu uzima. Sasa ile kugraduate kwenda kwa kijana ni changamoto kwamba anakuwa hapati elimu nyingi ya kutosha. Na ndio maana tunakuwa na kijiji kama hicho hata katika maadhimisho ili kwamba tuweze kuwafikia vijana kwa elimu mbalimbali na wawe na muda wa wiki nzima kuuliza maswali kwa wataalamu mbalimbali katika maadhimisho haya. Na ndio maana tunaweka mkazo pia kwa vijana.